Kuna maeneo sita ambayo unaweza ukayatumia vizuri kabisa kuweza kutengeneza fedha. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba ninapataje fedha, uchumi ni mgumu. Lakini ukija kuangalia ni kwamba hawajui ni sehemu gani sahihi ambayo wanaweza wakaitumia ili wao waweze kutengeneza fedha. Sasa hilo tatizo inawezekana na wewe ni mmoja ya watu ambao limekuwa likikukabili. Na sasa nitakwenda kukuelekeza haya maeneo sita na uweze kuchagua eneo mojawapo ambalo unaweza ukalitumia vizuri. Eneo la kwanza ambalo pesa imejificha kwenye matatizo ya watu. Na wewe ukiweza kutatua hayo matatizo, basi hao watu wako tayari kuweza kukupatia wewe fedha na utaweza kutengeneza fedha. Kwa hiyo kwenye matatizo ya watu inawezekana likawa ni eneo la afya. Watu wana magonjwa mengi sana. Kwa hiyo wewe unaweza ukaangalia ni ugonjwa gani, labda kulingana na taaluma ambayo wewe umeisomea au kulingana na utaalamu ambao wewe uko nao, ukaweza kuwa unatoa suluhisho la matatizo ya kiafya. Inawezekana ikawa ni tatizo la njaa, basi wewe ukaweza kuuza mazao au ukaweza kulima mazao na ukaweza kutengeneza fedha. Inawezekana watu wana matatizo ya kiuchumi. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unawapatia elimu ya fedha au elimu ya uchumi na ukaweza wewe kutatua pia hilo tatizo na ukapata fedha. Lakini pia inawezekana watu kuna huduma ambao wanahitaji na iko mbali, labda huduma ya maji. Kwa hiyo wewe kama hilo ni tatizo la maji, ukiweza kuwasogezea maji karibu, unaweza ukatengeneza fedha. Inawezekana kuna watu ambao vitu vyao vya ndani labda ni vifaa vya umeme vinaharibika, na wewe ni fundi au una ujuzi wa ufundi, kama utaweza kulitatua hilo tatizo, basi wewe utaweza kupata fedha kutoka kwao. Kwa hiyo unaweza ukaangalia watu ambao wamekuzunguka wana matatizo gani ambao wako nayo, alafu wewe ukiweza kuyatatua, basi utaweza kutengeneza fedha kupitia hayo matatizo ambayo wako nayo. Eneo la pili ambalo unaweza ukatengeneza fedha ni kupitia kipaji au ujuzi. Tunapozungumzia kipaji ni uwezo ambao mtu yuko nao. Inawezekana ni uwezo ambao mtu amezaliwa nao au umejifunza. Lakini ujuzi ni kitu ambacho unaweza kukifanya vizuri na kwa ufanisi wa hali ya juu. Sasa kupitia kipaji ambacho watu wamekuwa wakivitumia, wamekuwa wakiweza kutengeneza fedha nyingi sana. Zamani watu tunaona hata watu ambao wanachekesha kama vile tu wanapoteza muda na wanatufurahisha tu sisi. Lakini siku hizi watu ambao wana vipaji vya uchekeshaji wanatengeneza fedha. Wewe una kipaji gani? Una sauti nzuri, unaweza kuwa unatengeneza matangazo ya watu, unaweza kuwa unafanya voice over ya matangazo mbalimbali. Mwisho wa siku watu wanaweza kuwa wanakulipa. Una kipaji cha mpira, una kipaji cha netball, una kipaji cha chochote kile kipaji ambacho wewe uko nacho, unaweza ukatengeneza fedha. Kaa chini uangalie namna gani ambavyo unaweza ukawauzia watu kipaji chako. Lakini pia ujuzi, una ujuzi kwenye mambo ya fashion, una ujuzi kwenye mambo ya teknolojia, una ujuzi wa graphics, unaweza huo ujuzi ukauuza. Una ujuzi wa mambo ya social media, huo ni ujuzi ambao watu wanauhitaji ili waweze kukulipa wewe. Kwa hiyo angalia kipaji chako au ujuzi wako ambao wewe uko nao, alafu uweze kuwauzia watu. Eneo la tatu ambalo unaweza ukatengeneza fedha ni kupitia biashara. Biashara, kuuza bidhaa au huduma ambayo wewe uko nayo. Mara nyingi biashara ni eneo ambalo ni la msingi, hasa ukijenga jina na ukajua channel za kufanya matangazo na kupata wateja, unaweza ukatengeneza fedha nyingi sana. Kwa hiyo ni eneo la tatu la biashara. Kama hayo maeneo mawili ambayo nimeyataja wewe unaona kama vile ni ngumu kwako, tafuta eneo la biashara, tafuta bidhaa ambayo unaweza ukauza. Kama hauuzi, ina maana utakuwa unatoa pesa tu, lakini kama wewe unauza utakuwa unapokea pia pesa. Kwa hiyo kama unataka kupokea pia pesa, hakikisha kwamba unatafuta kitu cha kuuza, iwe ni bidhaa, iwe ni huduma, angalia ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukakiuza ili uweze kutengeneza fedha. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Lakini jambo jingine ni kupitia shauku yako, passion, kitu ambacho unakipenda. Inawezekana una passion na mambo ya watoto, hapo hapo kupenda vitu vya watoto au kupenda watoto, unaweza ukatengeneza biashara. Unaweza ukaanzisha daycare, unaweza ukauza vifaa vya watoto, unaweza ukawa unafanya tour za watoto, labda kuwapeleka kwenye mbuga za wanyama, kwa sababu wewe ni kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo kupitia shauku au passion ambayo wewe uko nayo, unaweza ukatengeneza fedha. Kuna watu wanapenda mambo ya kuogelea. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anapenda mambo ya kuogelea zamani sana, akaanzisha darasa la uogeleaji, akawa anafundisha wanafunzi watoto wadogo namna ya kuogelea, na baadaye kupitia kuwafundisha namna ya kuogelea, alikuwa anafundisha mara nyingi watoto wa jamii za nje, Waarabu pamoja na Wahindi na Wazungu. Baadaye Kupitia hicho hicho tu kitu ambacho alikuwa anakipenda cha kuogelea, akapata fursa ya kwenda kuwafundisha watu kuogelea nchini Sweden, Ulaya. Mpaka sasa hivi bado yuko Ulaya na amebadilisha maisha yake pamoja na ndugu zake kabisa kupitia ile shauku yake ya kuogelea. Wewe unaweza ukafikiria ni kitu gani ambacho mara nyingi unakipenda na ukakitumia hicho kukigeuza kuweza kukuingizia fedha. Lakini eneo jingine ambalo unaweza ukalitumia kuweza kutengeneza fedha ni kupitia eneo la miradi. Unaweza ukaanzisha miradi mbalimbali, miradi ya ufugaji, miradi ya kilimo. Unaweza ukaitumia hiyo miradi kuweza wewe kuingiza pesa. Kwa hiyo unaweza ukabuni, ukakaa ukabuni mradi ambao unaweza kukuingizia fedha. Ni eneo ambalo unaweza ukalifikiria ili wewe ukaweza kulitumia hilo eneo kuweza kuingiza fedha. Lakini eneo la mwisho ni kupitia ajira. Ajira hizi mara nyingi ni zile za mishahara mikubwa. Inawezekana ni makampuni ambayo yanafanya kazi vizuri au makampuni ambayo yamekaa sokoni kwa muda mrefu sana, ili wewe uweze kuingiza fedha kupitia hayo makampuni. Lakini pia inawezekana ni ajira ambazo zina ile mishahara mikubwa. Au na ili uweze kupata mishahara mikubwa mara nyingi ni kupitia wewe kufanya kazi kwa ufanisi. Unapofanya kazi kwa ufanisi kwenye kazi, bosi ataogopa kukupoteza. Shirika au taasisi au kampuni itaogopa kukupoteza. Kwa hiyo unapofanya kazi kwa muda mrefu lakini pia kwa ufanisi mzuri na ukatengeneza uzoefu mzuri, basi watu wako tayari kukulipa pesa nzuri. Kwa hiyo hayo ni maeneo sita ambayo wewe unaweza ukayatumia kuweza kutengeneza kipato na kuweza kujiingizia fedha. Hebu niambie kwenye hayo maeneo sita ni eneo gani ambalo wewe unalitumia kuweza kuingiza kipato? Na kama hauna eneo ambalo umeliona, pia unaweza ukakomenti, mimi nikaweza kukusaidia ni namna gani ambavyo unaweza ukapata eneo lako ukaweza kutengeneza fedha kupitia eneo mojawapo kati ya haya maeneo sita. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuniachia maoni yako ili niweze kujua ni namna gani ambavyo naweza nikakusaidia. Be so good they can't ignore you.